Unga unga mwanao nakutafuta mama, sikuoni. Rudi basi pole, napitia mazonge, Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge, kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo kwangu imekuwa mtihani,
Nini shida?
Anataka achukue redio yangu.
minarandaranda kuzurula mitaani.
Unaitwa nani mwanangu?
Nasibu.
Mbona unagombania ile redio ni yako? Wewe una baba na mama?
Wapo.
Hawana uwezo wa kununulia redio? Sasa sikia mwanangu, tabia ya kumsumbua mwanangu na kumkimbiza kiasi hiki ikome. Siku nyingine ukirudia nitakupiga na kukufunga kamba. Nipe hiyo redio. Haya, shika. Subiri mwanangu, subiri. Haya, shika kwako hii hapa, mcheze hapo vizuri, mcheze kwa amani. Wewe mtoto, una akili timamu? Unataka kumpokonya mwanangu redio ipeleke wapi? Mpumbavu wewe. Unajua gharama yake hiyo? Kama ingekuwa rahisi mamako singekununulia. Aya, toka hapa kwangu na nisikuone tena, wala kwa nikuone siku nyingine unarudi. Mpumbavu wewe. Na wewe, si nishakukataza tabia ya kucheza na watu hapa mitaani? Mbona usikii? Haya, ndani.
Mama,
Unasikia njaa eh?
hapana. Lakini naomba usinikatalie.
Kuna nini?
Naomba uninunulie redio kubwa kusikiliza mziki. Maana leo nimemwona mwenzangu kanunuliwa redio na mama yake.
Mbona unataka kunitia majaribuni mwanangu? Hii hali iliyopo kweli ni hali ya kuacha kununua debe 4 za mahindi na kununua redio? Ombi lako sio baya, lakini hali hairuhusu mwanangu.
Umeshafika tayari mwanangu? Basi leo jaribu kuwa mtulivu sana, nitakupenda bure mwanangu.
Sitaki unipende bure, nataka unipende kwa hela.
Maanga mme wangu, leo nyumbani hamna kitu kabisa. Naomba unipe pesa twende kuemea.
Siku hizi haki sawa, unatafuta na mimi natafuta. Leo beba jukumu la kutulisha, sawa?
Sina kitu mwenzio, leo biashara ngumu.
Kwangu nako halikadhalika, sina hela.
Baba, kwa leo tuna njaa.
Hapana mwanangu, mama yako atapika chakula, utakula.
Mama sikasema ana hela. Na leo biashara ngumu.
Haya, ondokeni.
Shikamoo Mosi.
Sina shida na shikamoo yako, sema kilichokuleta.
Hivi Mosi, umsikizi kama unauza pombe? Mbona kama umelewa?
Nipe hela hiyo.
Nihudumie.
Unataka nini?
Mimi hata sijui nilichokuja kununua.
Nimekumbuka. Umetumwa kuja kulipa deni la baba yako na mdai tangu mwaka jana. Mwambie asante.
Nimekumbuka.
Umekumbuka nini? Deni la baba yako hesabu yake ninayo mimi. Haya, wewe umekumbuka nini?
Naomba sukari nusu kilo.
Wewe mtoto mbona unapenda kuniharibia siku? Wewe hela si umepewa uje kulipa deni la baba yako?
Kwani hiyo hela nilokupa inatosha kulipa deni?
Haitoshi kulipa deni wala haitoshi kununulia sukari nusu kilo.
Hakuna kipimo kingine chini ya nusu kilo kinachoendana na pesa yangu.
Utapata robo kilo. Unasubiri nini?
Nisubiri chenchi.
Ondoka zako, hela yako imeisha.
Nataka kunidhulumu, twende taratibu. Mama ni mkali, usipodi na chenchi atanichapa. Atazania nimekula pipi wakati mimi siku hizi wizi nimeacha. Kwani kilo moja ya sukari ni shilingi ngapi?
2800.
Tukienda haraka haraka inakuwa ni 700. Naomba chenchi yangu. Hesabu sijui, lakini kuna hela huwezi kunidhulumu. Wewe unanichezea mimi?
Hiki ni chakula gani Mwendele?
Baba, kwani hauoni kabisa hapa ni chakula cha ndege?
Ulipokuja kazini nilikupa shilingi ngapi?
Shilingi 0.
Sifuri inaweza kununua wali na dagaa.
Hapana.
Umepata wapi pesa ya kununulia chakula hiki?
Nimetumia akiba yangu.
Baba, kuleni mimi nitamaliza chakula chote.
Ah, siwezi kula chakula cha haramu mwanangu, ambacho sijui hata kimetoka wapi.
Nikwambia kilipotoka baba utakula.
Siwezi kukubali mwanaume mwingine ailee familia yangu. Huu malaya wako umeanza lini Mwendele?
Utaacha lini tabia kunidhalilisha lakini?
Mpaka pale utakapoacha tabia yako. Mshenzi wewe.
Maanga mme wangu.
Unasemaje?
Nimeshindwa kwenda kulala bila kuambia ukweli huu. Jitahidi ukalipe deni la watu.
Nani ananidai?
Nenda kamlipe Morris.
Hapa ndipo nilikuwa nataka kupajua. Ndani ya hii misosi kuna mtu anawezesha. Nilisema Mahanga mimi.
Mume wangu, umefika wapi huku? Unavuka mipaka bwana.
Niache nivuke tu. Wewe umeshavuka mipaka mingapi? Umepata wapi nafasi na ujasiri wa kumteta mumeo eti anadaiwa sehemu fulani? Kwa shukrani, baada ya kuniponda kwamba mimi silipi madeni, ndo akakuonga mchele na samaki.
Kama jambo ulijui, unatakiwa uulize, uambiwe tu.
Hili linahitaji shule ya chuo kikuu kuelewa. Kazi ya masikio ni kusikia, kisha ubongo kutambua.
Nimsubiri kwanza mume wangu. Hivi kosa langu ni nini hasa mpaka nakutoka maneno magumu namna hiyo?
Dawa yako iko jikoni inachemka. Toka humu ndani. Nimekwambia toka. Sikutaki tena.
Nimesema naondoka.
Toka.
Mimi naondoka na kuacha na maisha yako.
Pumbavu wewe. Ondoka.
Kesi tu ndani kila siku kesi.
Siwezi kukaa na malaya mimi. Oh. Pumbavu wewe. Wenzetu wanaoa wanawake, sisi tunaoa vichaa.
Unajua ni mwanamke mzuri sana na unafaa kuwa mke wangu.
Ni nani ambaye hafai kuwa mke wako? Akishaitwa mwanamke.
Nahitaji namba zako za simu ili nikifika nikutafute.
Sina simu.
Sasa mimi nakupataje?
Unataka nini kwangu?
Mimi nimekupenda wewe.
Akinipenda mama inatosha.
Kumbe wewe mshamba eh? Mimi nilikuwa nakuona mjanja, kumbe mshamba rafiki yangu. Sema nini? Kwa sababu umegoma, mimi nilikuwa nataka upande bure, ila kwa sababu umegoma, lipa nauli yangu.
Kata nauli yako.